Habari, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku hii ya leo niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo na nguvu wa kuweza kukaa hapa kuweza kujadiliana na wewe unanitizama kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sasa nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa nchi hii na ni kiongozi wa taifa la Tanzania. Pia tunamwombea kwa Mungu aendelee kumpa afya njema na sisi atupe afya njema. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tufike mwakani tukiwa na amani, tukiwa salama, tukiwa watu wenye afya. Kwa lengo la kuweza kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan, wananchi tumekubali kwamba tutampigia kura bila ya presha, kwa kuwa na Chama cha Mapinduzi kimeweza kusikiliza kilio cha wananchi cha kuomba fomu iwe moja, na sisi kama wananchi baada ya kuomba fomu iwe moja ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi kama wananchi tunaahidi kwa uwezo wa Mungu tukifika mwaka 2025, na imani kwa rehema zake Mwenyezi Mungu atatufikisha, tupige kura ya ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kutuongoza, kwa sababu mema anayoyafanya kila mmoja wetu ni shahidi na kila mmoja wetu anayaona. Hakuna sehemu ambaye yeye hajatenda wema. Ukija katika upande wa serikali amefanya mambo makubwa sana. Ukija katika hata mtu mmoja mmoja, watu wengi sana wameweza kusapotiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi niseme tu kwamba rais wetu ni rais wa mfano. Siku zote wanazungumza ni rais wa kuigwa na ni rais wa mfano. Na haya ninayazungumza kwa sababu ya mapenzi ya dhati juu ya mambo anayofanya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Hakuna mtu ambaye atakayeweza akasimama kwa ujasiri ndani ya miaka mitatu, ndani ya miaka minne akaanza kumkosoa Rais Samia. Kuna wajomba hapa walisimama na maneno ya dhihaka. Kuna wajomba hapa walisimama na maneno ya hovyo. Kuna wajomba hapa walisimama wakihangaika usiku na mchana kumsema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walimzushia mpaka mambo ya ukanda. Mwenyekiti wa Chadema alileta mambo ya ukanda ambaye leo sasa hivi yale maneno ambayo waliozungumza kwa Daktari Samia wote sasa yameanza kuwarejea. Wema wa Daktari Samia unaendelea kubaki pale pale, ustahimilivu wake na upole wake na uvumilivu, kwa sababu Rais Samia ni rais pekee ambaye ni mvumilivu. Alipozungumzwa hakuwahi kusimama na kuanza kulalamika hata siku moja. Aliposemwa yeye kama yeye hakuwahi kulalamika, ila upotoshaji ulipozidi kuenea alisimama akawaambia huu ni upotoshaji, ila watu wache waamini vile ambao wao wanaamini, kwa sababu ni wachache. Tunajua siku zote watu wenye, unajua watu wengi wanasiasa wengi wa upinzani hawajaisoma political science. Ndio changamoto kubwa ambayo ipo. Ukishaisoma political science huwezi kupata tabu. Utakuwa ni mtu ambaye unaelewa siasa yako uipeleke katika mifumo gani. Ushanifahamu? Kwa hiyo kwa upande wa Daktari Samia Suluhu Hassan, wapinzani walishindwa kumuelewa Rais Samia. Uongozi wake walishindwa kuelewa kwa sababu gani? Maendeleo yanavyodondoka kwa kasi, maendeleo yanavyokuja kwa kasi, kwa maana hiyo kwamba maendeleo yanakuja kwa kasi, kwa watu wanachanganyikiwa watakuwa na hoja gani mwaka 2025. Mara wakaanza kuwataja watu, mara wakaanza kudondokea sehemu fulani, mara wakaanza kudondokea sehemu fulani. Hatimaye maneno yao yote, dhihaka zao zote, leo hii ndo tunazoziona ambazo zinawaumiza wenyewe Chadema. Ila rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kila mwananchi anamwamini kwa 100% kwa sababu alipokea nchi akiwa katika wakati mgumu, alishika kijiti akiwa katika wakati mgumu. Sasa tuseme kwamba alishika kijiti kwenye anakatisha katikati ya moto wa makaa, bidi ahakikishe kijiti kile kisiungue. Ndicho alichokifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekimbia na maumivu yake katikati ya makaa akiwa ameshika kijiti, hakikishe hichi kijiti kwamba hakiungui, na hakikuweza kuungua. Na wengi walitarajia kwamba kijiti hiki Daktari Samia kitamshinda, atakuja kukidondosha, lakini mwisho wa siku amefikisha, na sasa yuko kwenye ubaridi, ameshatoka kwenye mambo yani, ameshatoka kwenye umoto ule, yuko kwenye ubaridi na kijiti kiko salama na kimeanza kuchanua matunda, kwa sababu kijiti kilikuwa kibichi, amekabidhiwa. Kwa hiyo amevuka nacho kwenye moto, hakijakauka na hakukidondosha, na kafika kwenye sehemu yenye ubaridi, sehemu yenye hali nzuri ya hewa, na kijiti kimeanza kutoa matunda na kimeanza kutoa matunda. Napozungumza kijiti kwa maana gani? Nafasi yake wengi wetu tunaelewa ni wakati gani alipokea nchi. Tanzania ndo kwa mara ya kwanza. Kwanza niwaambie ukweli, ndo rais, makamu wa rais wa kwanza katika taifa letu la Tanzania. Mimi nitaanzia kwenye CV hiyo tu. La pili, ndiye aliyekuja kupokea Ama ndo rais aliyekuja kupokea baada ya rais mwingine kuondoka duniani. Yeye ndo rais wa kwanza kupokea kijiti. Ndo rais wa kwanza kupokea kijiti ambaye alikumbwa na msiba, msiba ambao ni mzito, ambao hata mataifa mengine mengi tu haujawahi kutokea msiba mkubwa kama huu. Kwake ulitokea, ikabidi akabidhiwe kijiti. Kumbuka ndo yeye makamu wa kwanza, ndo mara yake ndo mara yake ya kwanza. Pia anakuja kupatwa na msiba mzito wa kiongozi wake, msiba mzito wa rais wake. Ushanifahamu? Alafu anakuja kushika, ndo anakuja kuwa rais wa kwanza. Rais wa kwanza kupata msiba, yaani makamu wa rais wa kwanza kupata msiba, pia ni rais wa kwanza katika taifa la Tanzania ambaye ni mwanamke. Hapa lazima tuelewane. Hapa lazima tuelewane. Kwa hiyo tuna haki ya kujivunia kwa wema ambao aliufanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna haki ya kujivunia. Kikawaida wengi wakishapata msiba wakaona kwamba tegemezi katika dunia hii, kwamba make kuna ile kwamba Mungu, tunajua Mungu ndio kila kitu. Tunajua kila kitu, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Ila kuna wale kwamba watu wanakuwa na ile imani kwamba akiondoka mtu fulani sijui itakuwaje. Lakini Rais Samia hilo baada hivyo alijidhatiti, akaona kwamba taifa lazima lisonge. Lazima kijiti hiki nikishike. Wanafiki na wambea walisema hataweza. Walimaliza maneno yote, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akampa rehema, kwa sababu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muda wote anamtegemea Mungu. Muda wote anamtegemea Mungu katika safari hii ya maisha yake. Tokea alikoanza mpaka alipofika, yeye ni mtu wa Mungu, yeye ni mtu wa Mungu. Napozungumza ni mtu wa Mungu, ni mtu wa kuomba. Na Mtanzania ndugu yangu, ukiwa mtu wa kwenda na Mwenyezi Mungu, automatically lazima utafanikiwa tu katika maisha yako. Usitegemee vitu vingine vyote, mtegemee Mwenyezi Mungu. Utatoboa na utafikia malengo yale ambayo umeyakusudia, kwa sababu yeye ndio mmiliki wa kila kitu. Kwa hiyo Rais Samia tumeona alivyomtegemea Mwenyezi Mungu tokea anaanza harakati hizi za kisiasa, anaanza hizi harakati za uongozi, mpaka leo Mwenyezi Mungu aweza kumfikisha pale. Na pia alipoipokea nchi alimwachia Mungu, Mungu wa Tanzania hawa napaswa mimi niwaongoze. Wewe ndio mwenye jukumu la kunipa nguvu mimi kuongoza Watanzania hawa. Watanzania wanahitaji wawe salama, wawe kwenye nchi ambayo wao watarelax na watatafuta fedha kwa njia yoyote. Ni kweli Mwenyezi Mungu akasikia kilio chake. Mwenyezi Mungu akasikia dua yake. Automatically mpaka sasa naweza nikasema kwamba dua ya Daktari Samia Suluhu Hassan mbele ya Mwenyezi Mungu ilishapokelewa tayari. Ndio maana taifa liko salama. Katika muda ambao ni mbaya, ni muda ambao kiongozi wa nchi anaondoka na kuja kiongozi mwingine. Kuna watu wanakuwa na formula zao. Ushanifahamu? Kwa hiyo kikubwa kwamba niseme rais wetu amefanikiwa kutuvusha Watanzania kwa 99%. Ndio maana tumempa mwaka 2025 kwa uwezo wa Mungu, Mungu ampe afya njema. Mwaka 2025 tunampa akamalizia asilimia yetu moja. Ndani ya miaka hii michache ambayo hata miaka mitano haijatimia, ameweza kutufikisha 99%. Wote tumekuwa mashahidi. Umeme hausumbui, mambo yako vizuri, matatizo yapo madogo madogo kikawaida. Hiyo hata mtu nyumbani kwake tu automatic hawezi kukamilisha kila kitu, hata awe na billion of money. Ushanifahamu? Hawezi kukamilisha kila kitu. Kwa kikawaida vilivyobakia ni changamoto ndogo ndogo, ila kwenye matatizo makubwa makubwa tunashukuru Mungu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amemwezesha. Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kusimama katika misingi na nchi imebaki kuwa salama. Lengo langu hapa nilikuwa najaribu kidogo kumuelezea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa nikija hapo hapo tena ninachotaka kukisema ni kitu gani? Unajua, nimekaa hapa kwa ajili ya kuwatafsiri au ndugu zetu wa Chadema na baadhi ya watu ambao walikuwa wanapinga maono yake. Leo hii maono yale yamekuja kutengeneza faida kubwa sana kwenye taifa. Kwa tunaona ni namna gani rais wetu anavyotuhudumia Watanzania kwa mapenzi mazito. Chadema walizungumza maneno mengi sana. Walisimama katika majukwaa, wakamdhihaki, wakambagua. Chadema hao wakambagua, hakujali ubaguzi, hakujali chochote. Akasema hata kama wananibagua, hata mzazi mwenyewe anazaa watoto wake mwenyewe kutoka ndani ya tumbo lake, lakini bado watoto wale wanaweza wakamuita ule mama yao majina yoyote mabaya, wanaweza wakambagua mama yao. Tumekuwa mashahidi, kuna baadhi ya watoto katika dunia hii wanawaita wazazi wao ni wachawi, wanawaita wazazi wao wananuksi, Wanawaita wazazi wao kila aina majina. Kwa hiyo Daktari Samia alipoona ameitwa majina mabaya na watu wa upinzani, hakujali, alijua yule, kwa sababu Daktari Samia ni mzazi. Alisema yani hakujali. Sawa, ataumia kama binadamu. Ndio maana sisi kina Ahmed Kombo tulisimama tukawapinga wapinzani. Huyu mnemwambia maneno haya haya na haya na ubaguzi wa kila aina, kumbukeni huyu ndio rais wenu, mtake msitake. Kumbukeni huyu ni mzazi wenu, anawalea Watanzania, anawalea Watanzania. Kwa hiyo kwamba Rais Samia alikuwa na moyo mkubwa sana wa kuweza kuvumilia maneno ya dhihaka, kwa sababu ameingia kwenye uongozi ndo kwa mara yake ya kwanza kwa nyadhifa ya juu, licha kwamba alishazoea jamii ya watu, lakini pressure hivi sasa ina maana ilizidi kwake kwa asilimia kubwa. Pressure nini? Yani ya maneno, pressure ya maneno. Yani sio kama yeye alikuwa na pressure, hapana. Ni hapa niweke sawa. Yani maneno yalikuwa mengi, yalikuwa yanaenda kwa spidi. Kila kiongozi wa chama cha upinzani anaibuka na hili, unakuta wengine wako katika ndani yake wala watu ambao unajua hata kwenye chama kuna watu ambao binafsi kwamba wengine hawampendi tu automatically. Wanazungumza haya. Kwa kiufupi, Rais Samia amepitia wakati mgumu sana. Ni sawasawa mzazi anapodhihakiwa na watoto wake kwa zamu mwenyewe. Kwa hiyo Daktari Samia akasema hapana. Nikisema nijibishane nayo, hawa ni wananchi wangu. Na kila mwananchi ana uelewa wake. Ndio sasa kila mtoto unayemzaa ana uelewa wake. Ndio mwingine unakuta anamhukumu mama yake mchawi, mwingine anamhukumu mama yake, mama yangu ulichelewa wapi? Ushanifahamu? Leo hii tunavyoona matunda yote yanayotoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni uvumilivu, kwa sababu zile 4R ukiziangalia yeye mwenyewe ndo anaziplay part kuliko watu wengine 90% kabisa. Watu wengine wameshindwa kuplay part ya 4R. Vyama vya upinzani vimeshindwa kuplay part ya 4R. Ni kwa sababu ya ulafi. Hawa wenzetu wa vyama vya upinzani baadhi yao ni ulafi. Wanachowaza wao ni kudunduliza kupata pesa tu, ndicho wanachokiwaza. Hawawazi wananchi. Lakini Rais Samia, kwa sababu wale wenye vyama vile ni wananchi wake, akaamua kuwatengenezea fora. Kwa kumbukeni yeye kwa sababu ni amiri jeshi, angekuwa na uwezo wa kusema chochote na hakuna mtu ambaye angepinga hata siku moja. Hakuna mtu ambaye angepinga hata siku moja. Kwa hiyo akasema hapana, hao ni wananchi wangu, wakitukana sipaswi kuwarudishia, napaswa kuwafundisha ni vipi tutaenda na ni vipi tutafika. Kwa hiyo ninazungumza haya mwaka 2024. Haya maneno nazungumza mwaka 2024 mwezi wa 12 tarehe 27 ndio nazungumza maneno. Kwa maana gani? Ninazungumza maneno ikumbukwe na iwe kumbukumbu tosha mazito aliyoyapitia mwaka huu rais wetu Samia Suluhu Hassan. Dhihaka, uongo, kashfa ambazo alitwisha, lakini hakujali. Alikuwa mpole, alikuwa mvumilivu. Kumpata rais wa namna hii inahitaji moyo sana. Tunaweza tukarudi katika kumbukumbu tukaona haya mambo haya. Turudi kwenye kumbukumbu, hata kwenye mataifa mengine kiongozi ndio mara yake ya kwanza, la kwanza katika nyadhifa ya urais. La pili ndio kiongozi ambaye alipatwa na msiba mzito. Ushanifahamu? Unajua watu wenye uelewa wanaelewa ni wakati gani Daktari Samia alikuwa nao kipindi anaapishwa, kipindi anashika nchi. Hata tukimsikiliza kwanza misukosuko tu aliyoipita Rais Samia mpaka anafikia hiyo nafasi. Tukimsikiliza tumekuwa mashahidi. Mkuu wa majeshi alizungumza, mstaafu, kitu kama hicho. Mabeyo alizungumza mambo mengi sana ambaye katika minong'ono ya watu haya maneno yalisemwa. Kwanza mpaka anakuja kushika ile nafasi haikuwa kazi ndogo. Licha kwamba sheria ilikuwa wazi, lakini mkuu wa majeshi tuliweza kumsikia kipindi hicho. Mzee wetu Mabeyo aliweza kuzungumza. Aliweza kuzungumza akaeleza wazi. Kwa hiyo niseme tu Watanzania tunapaswa muda mwingine, maana tumekuwa wepesi wa kuhukumu. Yaani shida sisi Watanzania tumekuwa wepesi wa kuhukumu. Shida tumekuwa wepesi wa kuhukumu viongozi wetu. Kiongozi ameingia ana miaka mitatu, watu wanaanza kumjadili wakati ana muda mwingi wa kuweza kufanya kazi. Mfano, unakuta kiongozi ameingia kama Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia, labda miaka yake labda 9 au 10. Ushanifahamu? Kwenye miaka 10 ndio kwanza unakuta na miaka miwili watu wanaanza kupiga kelele. Ah, hamna chochote. Hivi nikuulize swali, hata wewe unapoanza kazi Hivi unafikiri kama kwenye kazi yako wewe ambao unamponda Rais Samia hii miaka michache kwamba hajafanya chochote wakati maendeleo tunayaona, wewe katika kipindi unaajiriwa unafikiri kama bosi wako ulianza kumuingizia baada ya miezi miwili? Alikuvumilia, alikupanda, kwa sababu lazima mwajiri lazima ampande mwajiriwa wake. Inakuwa kama ni mbegu. Usifikiri unapoajiriwa muda ule ndio unaleta matunda. Mfano mmoja tu kwamba mimi nina chombo fulani binafsi, ushanifahamu? Mimi ndo nakiongoza, ushanifahamu? Ninapokiongoza kichombo, si mfanyakazi wangu anapokuja pale pale ndo anaona matunda. Huo ni uongo, haijawahi kutokea. Ni lazima umpande yule mfanyakazi. Ukishampanda yule mfanyakazi, ameshaizoea kazi tayari, pale ndipo matunda unayaona ndani ya taasisi. Lakini wewe umeajiriwa leo, eti siku tatu ndani ya miezi mitatu matunda yaonekane. Hakuna. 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 Ni lazima utakaa sio chini ya miezi 7, 8, 9, na maana hapo kwa upande wa nafasi hata mwaka na miaka miwili, miaka mitatu, bado wewe unatengenezwa. Bado, kwa sababu bado unakuwa bado hujaielewa kazi. Unajua watu mtofautishe cheti na mtofautishe na uzoefu. Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana ukichunguza hata kuna baadhi ya kipindi fulani kwamba hata kuna baadhi ya taasisi nyingi sana hizi ambazo si taasisi za kijamii hizi. Taasisi nyingi sana unakuta watu wanakuja uzoefu hawana, lakini darasani wana madegree, wana masters. Unakuta mtu form 4 tu au ana certificate tu au ana diploma tu, lakini anafanya kazi vizuri. Kwa sababu gani? Mtu mwenye diploma ameshatoka kwenye diploma yake, amewahi kuja mtaani, amehangaika, amehangaika kuona hichi kitu hapana, kwa sababu anahangaika kwa vitendo. Kule ndani alikuwa anahangaika, tunafahamu wote, ushanifahamu. Kwa kimsingi Rais wetu Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka hii amefanya mambo mazito ambayo wewe leo hii hata ukiajiriwa kwenye taasisi yoyote huwezi kuleta matunda hayo, lakini matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumeweza kuyaona kwa muda mchache. Ametumia nguvu kubwa sana, yani nguvu ambayo wewe binafsi ukipewa huwezi. Mimi nakwambia ukweli, huwezi. Ni rais gani katika taifa lolote ambaye alifanikiwa kama Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka michache wananchi maendeleo yote waliyaona? Miradi yote ambayo aliachiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli alishaimaliza. Ameshaimaliza. Napozungumza amemaliza kwa sababu kufikia asilimia 99. Tukiangalia miradi mingi tayari, bwawa la Mwalimu Nyerere tayari linafanya kazi. Kigogo Busisi tunaona. Mradi wa mwendokasi awamu ya kwanza ambaye alipanga Dr. John Pombe Magufuli awamu ya kwanza ilishaisha. Iliyokuwepo awamu ya pili ambayo imepanga Daktari Samia Suluhu Hassan tunaiona hiyo hapa inaisha. Umeona? Ya kwanza imesha, miradi yote aliyoacha Dr. John Pombe Magufuli yote imeshakamilika. Yote. Yote imekamilika. Ushanifahamu? Kwa hiyo wewe jiulize, imekamilika na pia kaongeza miradi yake ndani ya ilani kama inavyosema, na ninasema kwamba inawezekana amevuka mpaka malengo ya ilani. Inawezekana kafikia asilimia 99 kwenye utawala wake yeye kwenye malengo ya ilani ya chama chake. Kwa hiyo tuwe watu wenye kuzungumza, tuwe watu wenye kuongea, lakini tukumbuke tunachokiongea tunakipima. Maana mmekuwa wepesi wa kumhukumu Bwana Ahmed Kombo eti kisa anaipongeza serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Anahukumiwa na baadhi ya watu wa Chadema wachache wachache ambao wanaona kwamba ninamsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wema na mambo mengi anayofanya kwa Watanzania. Mimi ni sauti ya wengi jamani, msinione hivi. Sauti ya wengi, naishi katika mazingira Uswahilini, ninawasikia wananchi wanavyozungumzia vyema Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiona mwananchi anazungumza tofauti tofauti, unajua wote hawawezi kuwa sawa. Wengine unakuta vikutenye wao ni watu wa vyama, kwa sababu huyo mtu ukimuuliza watu ambao wanampinga Daktari Samia Suluhu Hassan, unakuta asilimia 99 hawako ndani ya CCM, wako kwenye vyama vya upinzani. Mimi huwa nilimuuliza swali moja kiongozi mmoja, nikamuuliza hivi, tena wa Chadema, ilikuwa Mji Mwema huko sehemu moja huko Kigamboni, nilienda siku moja nikakutana na jamaa wa Chadema, akaniambia njoo hapa. Baada ya kwenda pale, wewe unampongeza kila siku, unapiga kelele kumpongeza Samia, unampongeza Samia, hebu tuambie kitu gani cha maana alichokifanya Samia? Nikamuuliza, hapo ulipo uko salama hauko salama? Akasema mimi niko salama, ni kwa uwezo wa Mungu. Akasema safi kabisa, ni kwa uwezo wa Mungu. Mungu anateremsha amani, jambo la kwanza, sehemu kwenye kiongozi mwadilifu. Mwenyezi Mungu anateremsha amani kwa asilimia 99 sehemu ambayo kuna kiongozi mwadilifu. Kwanza, jambo la kwanza, Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwadilifu.
Akasema kitu kama hicho. Unajua Chadema washazoea kupinga pinga, kila kitu wanapinga. Hata wakiona kwambia hii ni moja, kwambia sio moja, huu ni mchoro. Ushanifahamu? Ukiandika namba moja, ukiichora namba moja, nakwambia hii sio namba moja, huu ni mchoro. Sawa, na unamwambia mchoro wa namba moja, hapana hapana, ni mchoro uliopinda. Ndio changamoto ya Chadema. Chadema wako kama ni watanie kama ndugu zangu fulani hivi. Hao ndugu zangu wakiamua kubisha au utani jamani, lakini hao jamaa wakiamua kubisha, hata kama ukweli anakuambia hili ni jicho, anakuambia hilo sio jicho, huo ni mchoro. Kwa kimsingi nikampa ule mfano, nikamwambia tokea Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia, kuna mkwamo gani wewe kwa upande wako ambao upo? Mlikuwa mnalalamika vyuma vimekaza, twende kazi. Akakaa kimya. Mshanifahamu? Bahati nzuri DP ilikuwa ishakuja na yeye kidogo ni mfanyabiashara, anauzauza magari. Nikamwambia mjomba, juzi ulikaa sehemu fulani, kwa sababu namfahamu huyo mtu. Ushanifahamu? Anauzauza vimagari magari, anachukua nje magari yake, anauza, anapata riziki si haba. Akasema kiukweli ulipogusa huko, unajua dogo shida yako wewe. Akaniambia uchawi umekuzidi. Yaani mpaka unanizidi hoja. Ushanifahamu? Nikamwambia mimi sawa, mimi ukiniita chawa ni sawa. Ukiniita chawa kwa ajili ya Daktari Samia ni sawa, si dhambi. Alikwambia uchawa ni dhambi ni nani? Unaona? Kwa sababu mimi ni binadamu, ina maana napenda matendo na mwenendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Si mwenendo wa kuwakera watu, si mwenendo wa kuwakwaza watu, ni mwenendo ambao anapaswa kuwa nao kiongozi. Si mwenendo wa upendeleo, hana upendeleo kwa upande wowote. Kwenye haki anasimama kutenda haki. Kuna mtu mmoja aliniambia, mjomba una sigda kubwa, lakini unavyowachamba watu. Nikamwambia mimi siwachambi, mimi nawaambia ukweli. Unajua kuna kuchamba, mimi sijui kuchamba. Mimi nawaambia ukweli. Unajua shida wa Tanzania au binadamu wa aina yoyote, ukimwambia ukweli anakuona wewe ni mtenda dhambi. Mimi ninachokiamini, ninachokiona mimi siwezagi kusema uongo, niseme tu ukweli. Ninachokiona na kukiamini, na ukiona nimelizungumza jambo, 99% na uhakika nalo. Tunaambiwa ukija hata katika mfumo wa imani yangu, usizungumze kitu ambacho hukijui. Zungumza kitu ambacho unakijua. Na mimi hii kazi ninayoifanya ni moja katika njia ya kuwalingania Watanzania ili wadumishe amani yao na kumwamini kiongozi wao kwa 99%. Nilisimama kidete kipindi ambacho Chadema wanavuruga, wanaongea uongo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ushanifahamu? Kwa hiyo hata wewe ukiniataki mimi eti mimi nikwambia eti mtu anadhia yake, unafanya ibada, sijui kimepanda kimeshuka. Ya, ninafanya ibada kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu na ninamuomba kila uchwao nikiamka, Mwenyezi Mungu nidumishe katika ibada. Kwa sababu ibada ya imani yangu binafsi nikiitendea haki ndo, yani nikiitendea haki na maana natengeneza matunda mpaka kwa Watanzania. Kwa maana gani? Ukarimu, upole, unyenyekevu kwa kila mmoja, heshima kwa kila mmoja. Ndio maana kina Mbowe tumekuwa tukijibizana siku zote, lakini mwisho wa siku lazima nitangulize samahani. Najua nitawakwaza. Katika mfumo wa maisha kukwazana kupo, hatuwezi kuishi kwa kufurahishana siku zote, lakini muungwana lazima atangulize neno samahani. Ndio mimi licha namtetea rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan, huenda nikakukwaza maneno yangu sipendezwe nayo, lakini ni lazima nitangulize neno samahani ili nitoe sadaka kwa upande wako. Ni sadaka tosha, samahani, ina maana nishakupa heshima yako. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi ninachojaribu kukisema na malizia kwa kusema, rais wetu tunapaswa tumtetee, tunapaswa tuzungumze mema anayoyafanya. Si kila mmoja anapenda uongozi, nchi iwe na amani. Nawaambia ukweli, si kila mmoja anapenda. Kataeni, kubalini, si kila mmoja anapenda. Unakuta mtu kazaliwa ndani ya nyumba na hataki ndani ya nyumba amani iwepo. Hawajui watu hii nyumba walitengeneza vipi, wazee walipata vipi kuijenga hii nyumba. Jamani, nchi yetu ya Tanzania walipata vipi tabu? Watu walisacrifice maisha yao, wengine wakafa, wakapoteza viungo kwa ajili ya taifa hili. Je, mimi kusimama kidogo tu nizungumze kulitetea taifa langu naonekana adui kwa wahuni tu wachache? Ndio maana waita wahuni kwa sababu si wapenda nchi yao. Wanachoangalia baadhi ya vijana wa Chadema ni maslahi mapana ya matumbo yao. Wakitokea kina Ahmed Kombo wakazungumza kwa ajili ya taifa lao, Taifa ambalo watu wamepoteza damu kwa ajili ya taifa hili, watu wamepoteza familia zao kwa ajili ya taifa hili, mpaka linakuja kusimama tunapomaanisha kwamba vyombo vya ulinzi katika nchi yetu, upande wa wanajeshi, askari polisi, wako wanaumia kwa ajili ya taifa hili. Napomaanisha kuumia kwa ajili ya taifa hili, ina maana wanalitetea kwa njia yoyote, wakiongozwa na jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan. Alafu litoke kundi tu linalowaza pesa ya kula lije linibabaishe mimi. Kwanza mimi namtegemea Mungu 100%. 100, pumzi yangu, nguvu yangu, maneno yangu yote ni baraka kutoka kwa Mungu. Na ninatoa na mimi kwa kuwa nimepewa ulimi wa kuwaambia Watanzania tuiamini serikali yetu. Kwa sababu kuu moja, siwezi kuwa miongoni mwa watu wa kuwatia chuki wa Tanzania kwa ajili ya kulichukia taifa lao. Nitakuwa natenda dhambi kubwa mno. Nitakuwa natenda dhambi kubwa mbele ya Mungu, sitakuwa na majibu ya kujibu. Ninapomtetea rais wangu, ninahitaji taifa langu liwe na amani na utulivu. Na wapinga waongo wanaolenga malengo ya kidunia tu ya kuweza kujipatia fedha. Ndio maana ukitaka kuamini wapinzani wanalenga pesa, angalia kinachoendelea ndani ya chama chao. Wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanamuita majina tofauti tofauti Dr. John Pombe Magufuli, dikteta, kimepanda kimeshuka. Wakayahamisha yale maneno wakaleta kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dikteta ni nani? Wote mmeona, wote mmekuwa mashahidi. Nitasimama imara kuliombea taifa langu amani, nitasimama imara kumwombea rais wangu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa Mungu, na nitasimama imara kuwaombea Watanzania imara, kwa maana kunavyosema hivi, nitaendelea kusema ukweli unaopotoshwa na vyama vya upinzani juu ya serikali yetu.